Ni Jonice na hii ni Ughaibuni TV. Leo katika jiji la Johannesburg, katika makutano ya Jeep na Good Street, vijana wanne wa Kitanzania pamoja na wasichana watatu wa South Africa wamepigwa risasi na raia wanaodaiwa kuwa ni wa Senegal pamoja na Nigeria. Kisa kinadaiwa kuwa ni mabishano kati ya raia hao, ambapo raia hao wa Senegal pamoja na Nigeria wanamiliki biashara katika maeneo hayo, ambapo inadaiwa kuwa ni maskani ya raia hao wa Tanzania pamoja na South Africa. Kisa kinadaiwa kuwa ni mabishano kati ya raia hao, ambapo raia wa Senegal pamoja na Nigeria wanamiliki maeneo ya biashara ambayo ni maskani ya raia hao wa Tanzania pamoja na South Africa, ambapo wanadai kwamba wanazuia wateja wao wanaokuja katika maeneo hayo, na ndicho kilichosababisha mvutano huo hadi kupelekea kupigana risasi. Na hebu tuone video fupi ya kuonyesha tukio hilo jinsi lilivyokuwepo, alafu tutarejea. Mpaka sasa hakuna mtu yeyote ambaye anadaiwa kupoteza maisha katika tukio hilo, ila inadaiwa kwamba vijana wa Kitanzania wamejipanga kulipiza kisasi kwa tukio ambalo limetokea. Na matukio ya kupigana risasi kwa raia wa kigeni hapa nchini South Africa yamekuwa yakionekana kuwa ya kawaida sana na watu wameyazoea sana. Kwa kila kipindi kumekuwa kukitokea matukio kama haya na watu wamekuwa wakiona ni jambo la kawaida. Na kwa matukio mengine kama haya na habari nyingine nyingi kama hizi, usiache kutufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook @Ughaibunitv, pia kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram @Ughaibunitv na kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube @Ughaibunitv. Tukutane next time.